Lakini kwa kuwa ndege mjanja unaswa ndani ya tundu bovu, hatimaye watuhumiwa hao wanaodaiwa kuwa na imani za kishirikina wamejikuta wakiangukia mikononi mwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo.
Tulichoamua ni kuhakikisha kwamba ni kupambana na namna fulani ya ukatili ambao unafanywa ndani ya jamii yetu.
Wakati serikali ikipiga vita mauaji ya vikongwe kwa imani za kishirikina, lakini bado wapo baadhi ya watu katika vijiji vya Ibogoya A na Kanyerere wilayani Misungwi mkoani Mwanza wanaendelea kufanya vitendo vya kikatili. Vitendo hivyo vilivyodumu kwa muda wa miaka 5 vikihusisha mauaji ya wanawake na kuwakata sehemu za siri vimewatia hofu wakazi wilayani hapa, hususan wanawake, wakihofia kuhatarisha usalama wa maisha yao na pengine ndoa zao baada ya kung'olewa sehemu za siri.
Tunataka serikali tuletee na manani ya kutuchunga hapa. Tunalala tunaogopa.
Inakatwa maziwa na nyumba kuwa inakatwa hii inatolewa.
Kufuatia hali hiyo, kamati ya ulinzi na usalama wilayani Misungwi imefanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao waliokuwa wakijaribu kutoroka na kisha kuwatia mbaroni ili hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake.
Watu wa sheria nao wafanye kazi yao sawa sawa, kwa sababu mtu huyu anavyoendelea kukaa kwenye jamii ni hatari sana kwa ajili ya maisha yake kwanza, hata kwa maisha ya watu. Walishaumiza watu wengi.
Watuhumiwa hao wakiwa chini ya ulinzi baada ya kukamatwa wakiwa kwenye harakati za kusaka masoko ya sehemu za siri za wanawake. Baadhi yao wamekiri kujihusisha na biashara hiyo haramu.
Nilipomsikia anavyofanya nilikataa, halafu akaacha na kuwa ananisalimia.
Huyo mama aliyoyasema yote sielewi kabisa.
Mimi kazi yangu ni kulima tu, yani yamenitokea tu.
Watuhumiwa hao Simon Malonja, Badoji Nchama, Chazi Kasuluzu, Nchali Zakaria na Samike Kinasa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Kutoka wilayani Misungwi, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.